Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mengi ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo hii nakusogezea habari inayomhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, hapa habari ambayo nataka nikusogezee inahusiana na mkutano wake ambao ameufanya maeneo ya Kawe, ambapo pamoja na vitu vingine ambavyo ameviongelea au aliviongelea hapo Kawe, kwa kiasi kikubwa alijikita kwenye sakata la bandari, ambapo amesema kwamba mkataba ambao Tanzania tumesaini, serikali yetu imesaini na Watanzania pia tunaonekana pia tumekubaliana nao, anasema ni mkataba wa hovyo kuwahi kutokea. Lakini kitu kikubwa ambacho yeye alijikita nacho ni kwamba anaelekeza lawama zake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba amesaini mkataba wa hovyo kuwahi kutokea. Amesema, namnukuu hapa Tundu Lissu anasema, mimi nimeona vitu vingi sana vya hovyo nchi hii, lakini kwa mkataba huu ni wa hovyo wa hovyo kuwahi kutokea. Akaongezea pia kwa kusema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sijui anawashauri wa namna gani, kwa sababu mkataba huu hata ningekuwa ni mimi nisingeruhusu usainiwe. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwa kukubaliana na huu mkataba ameandika barua mwenyewe ya kumkaimisha au ya kumpa ruhusa Mheshimiwa Waziri huyu hapa anazungumzia Makame Mbarawa, ya kwenda kusaini huu mkataba kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anadai kwamba Mheshimiwa Rais anahusika moja kwa moja na mkataba huu, na ambapo pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba huu mkataba haurekebishiki. Sio, mnanielewa hapo ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa Seto TV? Namnukuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema huu mkataba haurekebishiki, ni kwamba tulioyaingia tayari tumeshayaingia, na kwamba hakuna namna, na ni kwamba hii nchi ni kama tumerudi kwenye zama za ukoloni. Anasema kitu chochote utakachotaka kukifanya kuhusiana na bandari au kuhusiana na I mean bandari, akiamsha bandari ya Dar es Salaam, lakini pia bandari kavu ambazo zimejumuishwa kwenye mkataba, ni kwamba chochote utakachotaka kukifanya hauwezi kukifanya bila kupata ruhusa ya Mwarabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema hii nchi kwa hili sakata la bandari au kinachoendelea bandarini ni kama hii nchi imerudi tena kwenye kutawaliwa na wakoloni. Sasa hayo ni maneno ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameyaongea mbele ya umati, mbele ya kadamnasi, ya kumshutumu moja kwa moja Mheshimiwa Rais kwamba anahusika moja kwa moja na huu mkataba, lakini pia vitu vilivyotokea kwenye huu mkataba ni kwamba havirekebishiki, lakini pia vimefanyika kutokana na ridhaa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameenda mbali zaidi kwa kuwalaumu washauri wake kwamba anauliza huyu Mheshimiwa Rais ana washauri wa namna gani. Sasa hayo yametokea na yaliyosemwa yamesemwa. Nataka nikupitishe sasa kwa sababu hii post imepostiwa kwenye peji fulani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini sidhani kama ni official page, lakini kilichoongelewa ni kitu cha kweli kwa sababu hapa anaonekana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na huu mkutano wenye Chadema umeutangaza. Sasa nataka nikupitishe kwenye maoni ya wadau ambapo wanadai wengi wametoa maoni yao hapa. Sasa nitakupitisha kwenye baadhi ya maoni ya wadau ambayo pengine muda mwingine hayana lugha za kukera. Mfano hapa kuna mtu anasema anaitwa Shirima, anasema hivi, napata uchungu mithili ya kutaka kutapika nyongo. Kuna mtu anaitwa Jeudi D anasema hivi, kwani bandari pia ni kero ya muungano? Kwa nini Wazanzibari wanauza bandari yetu jamani? Tumewakosea nini sisi? Kwenye bunge letu wanaingia, lakini sisi kwenye bunge lao hatuingii. Hii imekaaje? Kuna mtu anasema inaleta uchungu sana hii kitu kwa kweli. Anasema kwa nini hamsemi huyu ajiuzuru? Na kuna mtu anasema anaitwa Kido Mzava anasema hivi, na Watanganyika wengine wanasema twende tu, hatari sana. Kuna mtu anaitwa Mtundi Civilman anasema hivi, huu mkataba kama una maslahi kwa wananchi na wananchi wenyewe hawataki, kwa nini wanalazimisha kwa kutumia nguvu kubwa kupromoti? Hapo ndo napata wasiwasi. Haya, kuna mtu anasema anaitwa Mkamilifu Simba anasema sasa hivi hawana nguvu kama zamani, yaani anamaanisha Chadema kwamba hawana nguvu kama zamani. Kuna mtu anaitwa Kelvin Mas anasema hivi, Lissu hakika tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wako kwetu. Anasema hivi, kuna mtu anaitwa Zakayo Huyu ametumia lugha isiyofaa Zakayo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Paul anasema hivi, hili swala linatia hasira kinoma, wabunge ndio wametusaliti wananchi, Mungu asaidie Watanganyika. Kuna mtu anasema Chadema, huyu ametumia lugha pia lugha isiyofaa. Kuna mtu anaitwa tena anasema tena, nina uchungu sana na Zanzibar yangu, naumia sana kwa unyama mliotufanyia Watanganyika, mmetufanyia unyama sana. Kuna mtu anaitwa Nick Mdemu anasema hivi, mwamba hujawahi kutudanganya wala kukwama. Kuna mtu anaitwa Mo Business anasema hivi, inasikitisha sana kuona watu wanagawa mali zetu kama njugu. Haya tu ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wengi wamekuwa wakizungumzia hili sakata la bandari. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kilichotokea. Kwa hiyo nikusihi sana mpenzi mtazamaji, wewe pia una maoni yako, kwa hiyo usisite kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comments hapo, mimi nitapita nayo kwenye habari zijazo. Kwa hiyo nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sisu TV, karibu sana uendelee kubaki na sisi katika mitandao yetu ya kijamii.